Klabu ya soka ya San Diego FC ya nchini Marekani imetangaza kuwa mshindi wa tuzo mbili za Grammy na msanii wa nchini Nigeria Tems amejiunga na kundi la wamiliki wa klabu kupitia kampuni yake The Leading Vibe. Akijulikana kwa sauti yake ya kipekee na dhamira yake ya kuhamasisha tamaduni, Tems analeta nguvu yake ya ubunifu na shauku ya kushirikiana na jamii katika ulimwengu wa soka kama mshirika wa klabu hiyo ya SDFC. Tunafurahia sana kuwa Tems amejiunga na San Diego FC kama mshirika wa klabu, alisema mwenyekiti wa klabu hiyo Sir Mohamed Mansour. Tems ni msanii wa kiwango cha kimataifa ambaye atatusaidia kufikia hadhira mpya na kusambaza ujumbe kuhusu mradi wetu wa kipekee ambayo mizizi yake ipo chini mwa jangwa la Sahara Afrika kupitia shirika la Right to Dream. Mkurugenzi mtendaji wa klabu hiyo Tom Penn aliongeza kuwa Tems ni msanii wa kipekee na mwenye ushawishi mkubwa katika utamaduni duniani kote. Tunajivunia kuwa sehemu ya klabu yetu na kuleta mtazamo wake wa kibunifu kwa San Diego FC. Shauku yake ya kuwawezesha vijana inalingana kikamilifu na dhamira yetu, na kujitolea kwake katika kuunda fursa kwa vipaji vijana ni kiini cha maadili ya Right to Dream. Tunatarajia pia kuunda uhusiano wa maana kati ya ulimwengu wa muziki na San Diego FC, tukiziunganisha jamii kupitia nguvu ya pamoja na ya utamaduni na michezo. Tems amevutia mashabiki kote ulimwenguni kwa muziki wake, akishinda tuzo ya Grammy kwa Best African Music Performance kupitia wimbo wake Love Me Jeje kutoka kwenye albamu yake ya kwanza Born in the Wild. Pia alipokea Grammy kwa mchango wake katika wimbo wa Future Wait for You pamoja na uteuzi wa Academy Award na Golden Globe kwa kazi yake kwenye wimbo Lift Me Up kutoka kwenye filamu ya Black Panther Wakanda Forever. Sanaa yake na uhalisia wake vimemfanya kuwa icon ya uwezeshaji na muunganisho wa kiutamaduni, maadili yanayolingana kwa ukamilifu na maono ya San Diego FC ya kuunganisha jamii kupitia mchezo wa soka, imesema klabu hiyo. Kwa upande wake amesema, nina furaha kubwa kujiunga na umiliki wa San Diego FC na kuwa sehemu ya klabu inayosherehekea ubunifu, utamaduni na nguvu ya jamii, alisema Tems. Soka lina njia ya kipekee ya kuwaunganisha watu na nina hamu ya kusaidia kujenga kitu maalumu kutoka San Diego, jiji linalostawi kwa utofauti na uvumbuzi. Msanii huyo mzaliwa wa Lagos anaungana na kundi la washirika mashuhuri wa San Diego FC waliojitolea kuwa bora na kushirikiana na jamii, akiwemo mwigizaji Issa Rae, mshindi wa kombe la dunia Juan Mata, Jocko Willink, mwanajeshi mstaafu wa SEAL wa Marekani na nyota wa baseball Manny Machado. Ushirikiano wa Tems na San Diego FC umewezeshwa na PEV Investments, kampuni ya uwekezaji binafsi ya Afrika ambayo hapo awali iliongoza kundi la wawekezaji kuwekeza katika NBA Africa mnamo mwaka 2021. Kama sehemu ya ushirikiano huo, Tunde Folawiyo, mwenyekiti wa PEV Investment, na Kwamena Afu, mkurugenzi mwanzilishi wa PEV Investment, pia watajiunga na kundi la wamiliki wa San Diego FC. Kundi hili lenye ushawishi mkubwa lina lengo la kutumia majukwaa yao ya kimataifa ili kukuza dhamira ya Right to Dream Academy na San Diego FC, kuhamasisha na kuiwezesha jamii ndani na nje ya uwanja wa soka. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.